Yes, ni beautiful day tena tunakutana hapa kwenye Bona Story na mimi Mr. Story aka Saleh Classic. Hakikisha kwamba zile zote ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii tunakuwa tunazidondosha kipande hiki hiki kuweza kukujuza. Naamini kwamba unataka kujua leo kwenye Bona Story kuna story gani ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. E bana we, siku ya jana kwenye akaunti ya Instagram ya Mbosso, msanii ambaye anapatikana kwenye lebo ya WCB, aliposti picha kwenye Insta story. Alimposti mzazi mwenzie ambaye kwa sasa ni marehemu, namzungumzia Martha, ambaye alibahatika kuzaa naye mtoto mmoja. Aliposti picha kwenye Insta story yake na kuandika caption kwa chini inayosomeka "When I see you again", alafu aliweka kimoji fulani hivi kama cha huzuni. So baadaye tena Mbosso hakuishia hapo, alikuja kwenye picha yake kwenye akaunti yake ya Instagram aliposti picha kama amejiinamia. Kitu kikubwa ambacho kiliwapa maswali wengi sana na kutaka kujua kuna nini. Leo Mbosso amemposti mzazi mwenzake ambaye ni marehemu, lakini pia ameposti picha akiwa amejiinamia hivi, mtu fulani ambaye ana huzuni. Chini bana alishuka Romy na kuandika caption inayosomeka "Yataisha mdogo wangu." Then Mbosso akaja akajibu "Kwa kweli." Lakini pia ikuishia hapo, Monde mwenyewe Simba Chibu alishuka chini naye kuandika "Usijali utapata tu demu mdogo wangu, maisha yanataka subra." Alishuka tena chini Mbosso na kuandika "Kuna muda unakuaga kama mlevi mambo yako", yani alimjibu Diamond. So watu walianza kujiuliza maswali mengi sana na baadhi ya peji nyingi sana kuposti picha ambayo yuko Mbosso pamoja na mzazi mwenzie Rukia Ruki na kusema kwamba penzi tayari limeisha hapo. Litrendi sana. Lakini pia bwana, kama kawaida Bona Story tunakuaga tuishie hapo, tunataka kujua bwana mwishoni mwa hizi sekeseke ni nini. Tulimtafuta Rukia Ruki mzazi na mwenziwe Mbosso kuweza kuliweka sawa ili swala. Msikilize Rukia ambacho ameongea kuhusiana na hilo.
Hello? Hello?
Halo,
Hey, mambo.
poa.
Rukia, vipi? Hello?
Oh,
Naongea na Rukia?
ndio.
Ah, samani, tunaweza kuongea dakika moja?
Nani?
Eh?
We nani?
Naitwa Saleh kutoka Bona TV.
Ngoja basi nitakwambia unipigie muda gani nikiwa poa.
Ah, kuna kitu kimoja tu nataka nikuulize. Basi.
Kuna kitu nafanya hapa yani, kwa hiyo siwezi kufanya huku naongea na simu. Kwa hiyo kama baada ya robo saa hivi nipigie.
Aya, ngoja baada ya robo saa.
Eh.
Aya, poa.
Bila shaka bana umepata kumsikia Rukia alichokiongea. Bado ametuweka kwenye sintofahamu kutokujua nini kinaendelea, kwa sababu baada ya hapo tulimtafuta tena kumpigia simu zaidi ya mara 6 hakupokea, kwa sababu tayari alishajua kwamba anatafutwa na waandishi wa habari. Kuna wengine wanakuambia ni kiki, kuna wengine wanakuambia penzi limekufa kweli kwa sababu hawataki kuliongelea. Lakini pia bado tunaendelea kuangalia kwenye akaunti ya Rukia, labda pengine amefuta baadhi ya posti za Mbosso, lakini bado zipo. Wewe kama shabiki wa mziki Tanzania, shabiki wa Bona TV, tudropisha comment yako kuhusiana na swala zima hili hapa. Je, wewe unaonaje? Lakini pia hakikisha kuendelea kufuatilia mtanange mzima wa soka kwenye Bona TV. Pia information ambazo zinahusu na burudani, entertainment kwenye kiwanda kizima tunakuwa tunakudondoshea hapa hapa. Mimi naitwa Saleh Classic, ni follow Instagram kwa jina moja tu, Saleh Classic. Lakini pia nyuma ya kamera yuko jamaa ambaye ananipiga shoti kali sana na kuweza kung'aa vizuri. Pia naye anapatikana Instagram kwa jina moja tu, The Wonder Kid.